Nataka uandike, mtu anapotindikiwa na imani anakuwa namna gani? Ama mtu akikosa imani
When a person lacks faith, what does this person have?
anakuwa na nini? Jambo la kwanza, mtu anapotindikiwa na imani
The first, when a person has gone short of faith,
ama anapopoteza imani,
or when someone loses faith,
cha kwanza atakachokiona atakuwa ni mtu wa uchungu.
the first thing you're going to see will be a person of bitterness.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mambo mengi kwake yatakuwa hayaendi.
Because many things in his life won't be moving.
Huwezi kuitenga roho ya uchungu na kukosa imani.
You cannot separate the spirit of bitterness and lack of faith.
Wana wa Israeli Mungu aliwapitisha jangwani ili awapime imani zao.
God took the children of Israelites through the wilderness to test their faith.
Lakini angalia kilichotokea ni nini?
But see what happened.
Walijikuta wanatembea na nini? Na uchungu, wanamlilia Mungu kila wakati.
They found themselves walking in bitterness, crying to God all the time.
Kwa hiyo haiwezekani ukose imani ukakosa uchungu.
So it's impossible to miss faith and missing bitterness.
Namba mbili, anakuwa ni mtu wa manunguniko.
Second, it becomes a person who complains.
Kwa sababu imani huwa inawafanyaga watu waamue.
Because the faith makes people to decide.
Lakini imani ikiondoka, huyu mtu anakuwa na manunguniko.
But when faith is removed, this person develops complaint.
Anakuwa na sababu nyingi ambazo zinamsababisha anungunike.
This person having a lot of reasons causing him to have complained.
Na tutasoma kwenye maandiko, ndio maana uliona wana wa Israeli safari yao ya jangwani ilikuwa ni safari ya imani na vita, si ndio?
And that's what we read from the Bible. The Israelites in the wilderness was a journey of faith and war.
Si unaona walipotindikiwa na imani wakaanza kumnungunikia Musa.
When they were short of faith, they complained to Moses.
Kama maisha yako yamejaa manunguniko,
If your life is full of complaints,
maisha yako yamejaa uchungu, hii ni substitute ya kitu kinachoitwa imani.
if your life is full of bitterness, that is substitute of what you call faith.
Kwa tafsiri nyingine, huwezi kukutana na mtu mwenye imani ambaye ana manunguniko.
In other words, you can't meet a man of faith who complains.
Wana wa Israeli, kwa sababu Mungu aliwapitisha jangwani
Because God took the children of Israel in the wilderness
ili awajaribu aone kama watamwamini, ndivyo ilivyoandikwa.
in order to test them to see if they will believe him. It's written.
Lakini kwa sababu hawakutaka kuishi darasa la imani,
Because they don't like to leave the class of faith.
angalia mahali fulani Mungu anamwambia Musa, hawa watu watanidharau hata lini ili wasiniamini?
At a point, Moses cried to God, for how long people this will be?
Wananungunika.
They complained.
Kwa nini?
Why?
Imani imetindika au haipo kabisa.
Because the faith has gone down.
Jambo la tatu, mtu akikosa imani anajaa kujieleza au kujielezea.
The third point, when someone lacks faith, is full of expressing oneself.
Imani si maneno, imani ni matendo.
Faith is not words. Faith are actions.
Ndio maana maandiko yanasema mtu akisema ana imani na atuonyeshe matendo.
And that the Bible says, if someone says got faith, let him show us works.
Wangapi wako pamoja na mimi?
How many people are with me?
Mtu akitindikiwa na imani anasema nitapata wapi muda nimuelezee mchungaji vizuri?
If someone is going short of faith, how can I get time to explain myself to God?
Nafikiri nahitaji lisaa lizima na mchungaji
Maybe I need 1 hour with the pastor.
ndio atanisaidia hichi ninachopitia.
He'll help what I'm passing through.
Lakini mtu mwenye imani anasema mimi sitaki hata kuongea naye, nikigusa pindo lake na tatizo langu linaisha.
But with the faith, say, I don't talk to him. If I touch the garment, my problem will be over.
Imani haina maelezo, imani ina matendo.
Faith has got no explanation. Faith has actions.
Ukitaka kujua unaishi maisha ya imani,
If you want to live the life of faith,
angalia, epuka sana maisha ya kujielezea elezea.
avoid the life of explaining to yourself.
Wiki mtu mmoja alinipigia simu, niliwapa ushuhuda hapa.
1 week someone made a call to me. I gave a testimony.
Bwana asifiwe baba mchungaji. Amen. Niko Muhimbili.
I am so and so, I'm in Muhimbili.
Na huku Muhimbili mchungaji, nimeombewa na wachungaji wameniombea, naomba na wewe uniombee pia.
And Muhimbili pastor prayed for me. I want you to pray for me also.
Watoto sijui mtoto mke wangu anataka kujifungua, wananiambia njia haipo.
I don't know my wife.
Kwa hiyo nimeongea na wachungaji wa zoni wameniombea, nimekupigia na wewe uniombee pia.
My wife is in labor.
Nikamwambia unakosea sana.
So I told that person, you are making a mistake.
Nafikiri unachohitaji uhitaji tena maombezi.
And what you need not prayers again.
Unahitaji kujeuza kuamini juu ya matamko yatakayotamkwa.
You need to change to believe on the decree will be made.
Mtu akitindikiwa na imani anakuwa ni mtu ambaye ana maelezo mengi, sio vitendo.
When a person is going short of faith, it becomes a person with a lot of explanations, not action.
Na ndio maana watu wengi Yesu aliyosema sijaona imani kubwa kama hii, aliangalia matendo aliyoyatenda. Ni sawa si sawa?
And that's why Jesus looked at the kind of works people did when he said these people have got a great faith.
Alipokutana mwanamke aliyetokwa na damu, alijipenyeza akasema sitaki namba yake, Sitaki kumjua, nitagusa tu upindo wa vazi lake nami nitatakaswa.
The woman, the issue of blood, said, "Lord, squeeze myself and touch the game of
Alipofika kwa Yesu, alipogusa upindo wake, nguvu zikamtoka Yesu. Alafu Yesu anasema, nani amenishika hapa?
When she touched the garment, the power left Jesus. Jesus asked, who touched me?
Ndio anatokea anatetemeka namna hii.
And she came trembling.
Alafu anasema ni mimi.
He says, it's me.
Ulikuwa na shida gani? Damu na zimekatika.
What's the problem? The blood.
Yesu anasema sijaona imani kubwa kama.
Jesus said, I've never such a great faith.
Wakati huo kuna mtu hapo anatoa maelekezo, mwanangu ni mgonjwa, twende.
While someone
Na Yesu msafara wake unaelekea kwake.
is giving instructions, child is sick, let's go home.
Imani sio maneno mengi.
Faith is not a lot of words.
Imani ni tendo.
Faith is action.
Mtu akishatindikiwa na imani anakuwa ni mtu wa kujieleza.
When someone is going short of faith, always they don't miss excuses.
Hakosi sababu huyu mtu. Yaani hakosi.
They don't miss reasons.
Hata toa hii, hata toa ile, hatafanya hivi. Imani imetindika, kwa hiyo anajipa sababu zake anazojua yeye.
They will give a lot of reasons why, because the faith has gone down.
Mtu akitindikiwa ama akikosa imani kabisa,
When someone's gone short of faith or missing faith at all,
anakuwa na roho ya visasi na makasiriko
this becomes the person with a speech of revenge and getting anger against the people and against God.
kwa watu na kwa Mungu pia. Yaani mtu anakuwa amejaa tu, ana kisasi, ana makasiriko kwa sababu ametindikiwa na imani.
This person is always jammed. It's always full of vengeance. It's always angry because he's gone short of faith.
Ama wakati mwingine hana imani kabisa.
Or sometimes he has no faith at all.
Ndio unashangaa mtu yuko kanisani, miaka inaenda inarudi, yeye maisha yake hayabadiliki.
Someone in the church will be surprised. Years in and out, but the life does not change.
Lakini wengine wanatoa nini? Shuhuda.
But others come with testimonies.
Yeye unamwona ni wa visasi tu.
You see, it's always full of vengeance.
Anasema anajidai sana bwana huyu.
This one is pretending himself a lot.
Yeye anajidai yeye ndo anakutanaga na Mungu tu.
It's too proud, that person. It's always looking forward.
Kisasi na uchungu na makasiriko ni matokeo ya uchungu, ni matokeo ya kukosa imani ndani ya mtu.
Revenge, bitterness, and anger is the result of person missing faith.
Punga mkono kama unanielewa kitu nasema. Nimeshangaa sana Bwana ananiambia waambie watu wangu.
I'm so surprised God said, tell my people, are we together?
Halo, uko pamoja na mimi? Mtu akikosa imani anakuwa ni mtu ambaye amejaa nini?
If someone misses faith, it becomes full of revenge and anger against God and against man.
Visasi na makasiriko kwa Mungu na kwa watu. Hata akimwona mtu amebarikiwa hivi, anasema hii sio kawaida.
Even if when they see someone blessed, they say, no, this is not ordinary.
Anajipa yeye sababu ndani kwa ndani.
He's counting his own reasons.
Na saa zingine anachukia kabisa akiona watu wengine wanafanyiwa vizuri.
And someone they hate when others prosper.
Saa zingine anajisikia vibaya kabisa.
They feel bad when other people are blessed.
Wakati mwingine sio mchawi, tatizo hana imani.
It's not a witch, but the problem is he lacks faith.
Angalia yule mwanamke aliyekuwa na madhambi, akaweka nywele zake mafuta ya thamani.
Look at the woman who was a sinner, who took the fragrance in the air.
Halo? Kaa vizuri unisikilize. Akaja kwenye miguu ya Yesu akaanza kuosha na nywele zake.
She came to the feet of Jesus, began to wash with the fragrance.
Wale waliomzunguka Yesu si walikasirika?
Those around got mad.
Si walikuwa na kisasi?
They had anger.
Wanasema yani hii Mariamu kama ingeuzwa hii wangepewa maskini.
They said,
Hawana imani, wako na Yesu na wana dhambi.
this fragrance, they were with Jesus, but they had no faith, they were sinners, but they were with Jesus.
Lakini huyu mwanamke alienda mbele za Bwana, ana nywele zake,
But this woman went before the Lord with her hair,
amejaza mafuta ya thamani, anaosha miguu.
and she took the expensive fragrance and washing the legs.
Halafu Yesu akamwambia, mama, dhambi zako zimesamehewa.
Jesus said, woman, your sins are forgiven.
Ingawa Yuda anatembea na dhambi zake pamoja na Yesu, Yuda anatembea na dhambi zake pamoja na Yesu.
Although Jesus walked with their sins, although Judas walked with his sins with Jesus,
Watu wakikosa imani wana makasiriko, wanaweza wakachukia hata kanisa.
when people miss faith, they have anger. They can even hate church, hate church, hate ministers.
Nachukia kanisa, nachukia watumishi. Wanafikiri shida ni wachungaji.
The problem is not pastors.
Unakuwa na kisasi na hasira.
They have vengeance and anger.
Hujajua adui ameshashambulia imani yako.
You know, the enemy attacks your faith.
Anataka uishie hapo ili usifike pale Mungu anapotaka.
He wants you to end there, not to reach where God wants you to.
Imani ikiondoka, kisasi kinainuka ndani ya mtu.
When faith is removed, revenge raises somebody.
Makasiriko yasiyo na sababu.
Anger without reason raises against somebody.
Anakuja hata kanisani anasema leo kwa kweli sijaona kitu.
It comes to church and says, we have seen nothing.
Kila mtu amebarikiwa, wewe tu ndio hujaona kitu.
Everyone,
Imani ikiondoka, tunakuwa na watu wenye makasiriko na visasi.
when faith is removed, we have people with the anger and the retribution.
Jambo jingine linaloonyesha mtu ametindikiwa na imani,
Another sign to show someone is going short of faith,
kukata tamaa.
giving up.
Yaani unakutana na mtu
That means you meet a person,
Yule aliyekuwa anasema mpaka tukieleweke.
the one who said, until things are done, God help me.
Mungu nisaidie tu. Mbele yangu giza, giza. Mbele yangu giza, giza.
Now it thinks in front of me there is darkness.
Ukiona unaomba sana na una shida ya imani, kuwa makini, kuna kitu hujui kwenye maombi yako.
When you see you pray a lot, but there are problem of faith.
Because you know, prayer help people when they face circumstances.
Unajua kwa sababu gani?
Yani maombi ni makimbilio kwa watu wanapokuwa hawaoni mbele, si ndio?
Maombi wasaidia watu. Yes.
Kwa tafsiri nyingine, hakuna mtu mwenye imani ambaye haombi.
In other words, there's no man with faith who does not pray.
Sasa wewe umefika unapita mahali pagumu,
So you are passing through hardship
halafu hauna imani na unaomba.
and you don't have faith and you pray.
Angalia vizuri, nenda kwenye prayer manual yako ya kiroho, utagundua kuna karata hazijakaa sawa.
Go to your spiritual man, you see some cards not okay.
Kuna namna ya uchakataji wa karata zako za kimaombi hazijakaa sawa, ama unaomba bila maarifa.
There's a place someone shuffling your cards of prayer is not okay. Either you are praying without knowledge.
Tingisha jirani yako, mwambie tunategemea anayeomba awe na imani kubwa.
Shake your neighbor. We expect someone who's praying, having great faith.
Tunashangaa wanaoomba wanaroburobu.
We are surprised those who are praying and look.
Maana yake nini? Hao wanaomba kwa misisimuko.
It means they are praying emotionally.
Roho ya kukata tamaa inamvaa mtu,
The spirit of giving up come upon somebody.
haoni tena matokeo,
He does not see results again.
haoni tena yale alikuwa anayaona,
He does not see the things he used to see.
anapoteza matumaini.
He loses hope.
Hata akikaa kanisani namna hii haoni furaha ya kanisa.
Even in the church, there's no joy to be in the church because the faith is attacked
Kwa nini? Imani yake imeshashambuliwa na ameshavunjika moyo, kukata tamaa kunamvaa.
and is broken-hearted.
Kila unapoona hivi vitu vinakunyemelea, maana yake ni engo ya imani inanyemelewa. It's a point.
When you see these things come to you, no, the angle of faith is under attack.
That means faith is absence of all of these things.
Ndio kusema
So
kwamba imani ni kukosekana kwa mambo yote haya.
alama nyingine, mtu anavaliwa na hofu.
Another sign, a person is clouded with fear.
Anaanza na hofu.
Someone is clouded with fear.
Hofu ya maisha, hofu ya huduma, hofu ya kesho yake.
The fear of life, the fear of ministry, the fear of tomorrow.
Kama ni binti ana miaka 26 tu, lakini anasema kwisha habari yangu.
If a lady
Kijana mdogo tu, lakini ameteswa na hofu.
is young man but threatened by great fear,
Inamtesha ya kwamba my friend, wewe utaka uende mahali. Imani inashambuliwa kimya kimya.
faith is attacked silently.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mtu anajawa na nini pia?
This person is full
Anajawa na chuki.
of hatred.
Chuki.
A person without faith is full of hatred.
Anaweza akajikuta anajichukia hata yeye mwenyewe.
He can find himself hurting even himself.
Kuna watu wako hapa wanajichukia wao wenyewe.
Some people here hate themselves.
Wengine hata asubuhi wanasema mimi siogi bwana, nishachoka.
In the morning, some say, I don't even take bath. I'm tired of taking bath.
Yaani kaja hapa ameshajichukia mwenzako, wala usishangae.
Coming here is tired already.
Amekata tamaa hata ya kuogesha mwili wake mwenyewe.
He has given up even washing his own body.
Alikuwa anataka kuvaa vizuri leo akasema ya nini?
He wanted to dress well today. He says, why? What for?
Akachukua tu dera akalivaa shingoni pa.
He just throw a dela and then
Akatembea zake anasema
and move forward, saying,
ameshakata tamaa, ameshajichukia mwenyewe.
he has given up. He has hated themselves.
Adui anapambana na imani yake.
The enemy is attacking the faith.
Na adui anapenda ukishakuwa kwenye hali hiyo, maana ndo mahali pa kukuua.
And then lies when that state.
Imani ni maisha.
Because the faith is life.
Kwa kuwa imeandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Because it is written.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Umeuona uoga eh?
Do you see the fear?
Katikati ya safari ya imani uoga unaonekana.
Amid the journey of faith.
Wanasahau Mungu aliyowapiga Farao na mapigo zaidi ya 12.
They forgot God who struck the Egyptians.
Wakaogopa sana.
They got fear.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
The children of Israel cried out the Lord.
Hello? Mstari unaofuata.
Next verse.
Wakamwambia Musa. Sasa afadhali wangekuwa wanamlilia Bwana kwa maombi.
Better they cried the Lord through prayers.
Kilio kinachosemwa hapa sio kwamba Baba niko mbele zako. Angalia kilio chao. Hichi ndio kilio chao.
Look at their cry. This is their cry.
Wanaonekana ni kama na wewe ni kama tunakuona unaomba, lakini kilio chako kwa kweli ni hiki.
It's like we see you praying, but your cry surely is,
Je, Kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani?
Because there were no graves in Egypt, have you taken us to die in the wilderness?
Hivi kweli hichi ni kilio kwa Bwana?
Is this a cry?
Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri?
Why have you dealt with us to bring us up out of Egypt?
Hiki ndio kilio walichokuwa wanalia.
This is their cry.
Neno hili sio tulilokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri,
This word, not in Egypt, saying, let us alone that we may serve the
maana ni afadhali kutumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
For it will be better for us to serve the Egyptians to give up, as entered amongst them.
Kukata tamaa kumeshaingia katikati ya wenye imani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
And Moses said, don't be afraid, stand still and see the salvation of the Lord, which he do to you. Because the Egyptians see today, you shall see them no more.
Sema amina katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Najua una kilio,
I know you have a cry.
una masikitiko, umeomba kazi kila mahali haijawezekana, una mahitaji yako umeyabeba kwa muda mrefu.
You have sorrows. You applied for job everywhere, it's not possible. You have carried a personal needs for a long time.
Leo hatujaja kukuombea, leo tumekuja kutoa tamko.
We are not here to pray for you today. They will give a declaration.
Sema amina katika jina la Yesu Kristo.
Say amen.
Kama maombi umeshaomba na nasikia umefunga hadi siku 100.
If you pray, you prayed and you fasted 100 days.
Kama maombi najua umeshaomba, tunajua unaamka hadi usiku wa manane.
If prayers, you know you pray even midnight.
Lakini leo Bwana anasema usiogope.
You say, don't be afraid.
Simama tu, utauona mkono wa Mungu aliye hai.
You see the hand of God.
Utamuona Mungu anayebadilisha hatima za watu.
You saw God will change destiny of people.
Wewe ambaye huna kitu, Mungu atakusababisha uwe na vitu.
Amen.
Wewe ambaye huna heshima, Mungu atasababisha uwe na heshima.
God make your reputation.
Wewe ambaye umekataliwa, haijalishi unaona Wamisri wangapi, wewe usiogope, simama tu, utauona wokovu wa Bwana.
Don't be afraid. Just stand still, you see the salvation of the Lord.
Nafikiri unajua kuna vitu vinafika mahali havihitaji maombi tena,
I think you know. It comes to a point things don't need more prayers.
vinahitaji imani ya kuamrisha.
They need faith to command.
Imani itakayogeuza maji yakawa divai.
The faith that can change water to become wine.
Imani itakayosababisha bahari ya Shamu ikagawanyika.
The faith, the ocean, the Red Sea, divided.
Ndani ya dakika 5 nitatoa matamko hapa, na ugonjwa ulionao hautakuwepo, na kansa ulionayo haitakuwepo, na hali ulionayo haitakuwepo.
I give a pronouncement. Your sickness won't be there. Amen. Amen.
Simama wewe, usiogope, ukauone wokovu wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu tunaye na Musa tunaye, bahari tunaiona leo.
Love God. Love Moses. See the ocean.
Bahari iliyo mbele yako, mateso yaliyo mbele yako, laana iliyo mbele yako, utapita katikati yake katika jina la Yesu aliye hai.
Mercy ahead of you. Affliction ahead of you.
Anasema simameni kauone wokovu wa Bwana, kwa kuwa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena.
I say, stand still and see the salvation of the Lord. The Egyptians you see today, you shall see them no more.
Nasema ni tamko, magonjwa unaoyaona leo, asema Bwana, hautayaona tena.
I say the declaration. Sickness today, say the Lord. Amen.
Sijaja hapa kukutia moyo, hatujaja leo kukuombea.
I'm not here to encourage you. We're not here to pray for you.
Leo sio huduma ya maombi na maombezi, leo ni matamko ya kikuhani.
Not the steps of prayer is a
Bahari lazima igawanyike mbele yako, magonjwa lazima yaondoke mbele yako, kila ulichoshindwa kikawezekane, kila ulichozuiwa kikawezekane.
Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini sema amina kubwa ya haraka.
Amen.
Sasa angalia,
Now see,
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Moses the people. For the Egyptians whom you see today, you shall see again no more.
Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya, nanyi mtanyamaza kimya.
The Lord will fight for you, and you shall hold your peace. Hold your peace.
Bwana atakupigania ofisini, nawe utanyamaza kimya.
God will fight in our office. You shall hold your peace.
Bwana atakupigania kwenye afya yako, nawe utanyamaza kimya.
In your health, you shall hold your peace.
Umeshajieleza vya kutosha,
You have expressed yourself enough.
hakuna kujieleza.
No more expressing yourself.
Anasema Bwana atawapigania.
The Lord will fight for you.
Atapigana na wachawi wanaopigana na wewe.
Fight against the witches against you.
Atapigana na kuzimu inayoshindana na wewe.
Fight against hell against you.
Na wewe hautakuwa na neno la pili.
He said, no way.
Mashando robo sikarabahatas. Angalia kilichotokea ni nini?
See what happened next.
Bwana atawapigania. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
The Lord said to Moses, why do you cry to me?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Tell the children of Israel to go forward.
Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa.
I want to show you something here.
Kuna saa Mungu anakushangaa mbona unalia.
There are times God is surprised, why are you crying?
Kai! Anashangaa mbona unalia umeachwa.
Why are you crying? You are left alone.
Mungu anamwambia Musa, mbona unanililia?
Moses, why do you cry to me?
Huu sio wakati wa kulia.
Time to cry.
Mbona unahuzunika?
Why are you sorrowful?
Huu sio wakati wa kuhuzunika.
Not time to be saddened.
Wakati nasoma hapa, Bwana akaniambia kuna watu wangu na washangaa.
When the radio God says there are my people, I'm surprised at them.
Hivi unajua hapa Mungu ni kama alishangaa.
You know, like God was surprised.
Mbona unanililia?
Why do you cry to me?
Mbona unanililia?
Why do you cry to me?
Ni kweli, mbona unalia?
True, yes, but why do you cry?
Kuna vitu sio vya kulialia kwa Mungu, maana ameshaviweka kwenye mikono yako.
There are things not to cry to God. He has put them in your heart.
Ni wewe kuamua vitokee.
You decide to happen.
You know, I'm talking about commanding faith.
Unajua, naongea kwa habari ya imani ya kuamuru.
There are things you are not allowed to cry to God.
Kuna mambo hutakiwi kulia kwa Mungu.
Hawa watu walikuwa wanamlilia Mungu, halafu Mungu anamshangaa Musa.
People are crying to God. God is surprised to Moses.
Nitakuonyesha andiko hapo mbele, utashangaa Mungu.
I'll show you a scripture, will be surprised.
Mungu anamshangaa Musa, mbona unanililia?
God will be surprised at Moses. Why do you cry to me?
Bwana akaniambia, kamwambie dada mmoja, mbona ananililia?
They say, go take one sister. And she cried to me.
Kamwambie kijana mmoja, mbona ananililia?
One young man. Why do you cry to me?
Kamwambie baba mmoja, mbona ananililia?
Tell one daddy. Why is he crying to me?
Wakati nimeshampa mamlaka, nimeshampa uweza kwenye mikono yake.
I give you authority. I give you power in his hands.
Mbona unanililia?
Why do you cry to me?
Mbona una imani ya mamlaka?
You have a faith of,
Mbona una imani ya mamlaka?
you have the faith of authority.
Una imani ya kuamuru?
You have the faith to command.
Mbona unanililia?
Then why do you cry to me?
Unalia nini?
Why are you crying?
Nataka nikwambie kuna kiwango cha Mungu,
I won't tell you. There is a dimension of God.
machozi ulionayo na uchungu ulionao, anautafsiri si tu mzigo wa moyo, anautafsiri kama ignorance.
Your tears and your bitterness. He considered it a burden. He considered it kama ni upumbavu.
Maribo seke bahatas. You think crying and begging to God is accessing to his door while he's counting you like a baby.
Unadhani kulia na kumwomba Mungu ni kuendelea katika kuingia mlango wake, wakati anakuona kama mtoto mdogo.
Ndio maana kuna saa kuna watu wakilialia unaambiwa unalialiaje kama mtoto?
That's when people cry, the people cry like a child.
Kwa nini? Kuna saa kuna aina ya machozi Mungu haoni kama unamtafuta, anaona kuna aina ya maarifa huna.
There are times that tears. God says you are missing some kind of knowledge.
Hey! God, you are so good. Ameniambia kamuulize mtu mmoja, mbona unanililia?
He has told me, ask one person, why are you crying to me?
Unanililia?
Why are you crying?
Unafikiri kila machozi yatamvuta Mungu upande wako?
Every tears will take God to your side.
Kuna machozi mengine yanamfukuza Mungu mbali na wewe, yanatafsiri ignorance uliobeba,
Some other tears move God out from you. Some other tears in interpreting
yanatafsiri kukosa maarifa.
they interpret lacking knowledge.
Angalia ile andiko, weka hapo, anasema mbona unanililia?
See this scripture. Why do you cry to me? God is asking.
Mungu mwenyewe anashangaa.
God is shocked.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Tell them, the young Israelites, to go forward.
Sasa angalia mstari unaofuata.
Now see next verse.
Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari.
But lift up your rod. Stretch out your hand on the sea.
Sio mimi nitaigawanya na kuigawanya. You are the one to divide the ocean.
Ni wewe unapasa ugawanye bahari.
There are oceans, it's your responsibility to divide it. But because of your unconsciousness, you are crying to God. Angalia anasema, nawe inua fimbo yako. Nimeshakupa Roho Mtakatifu.
I said, lift your staff. I've given you Holy Spirit.
Nimeshakupaka mafuta.
I've anointed you already.
Nimeshakutenga, unanitumikia hadi madhabahuni.
Set you aside and you serve on the altar.
Nimeshakutengeneza katika kiwango ambacho kila anayekuangalia ananiona Mungu ndani yako.
I've molded you the extent where sees you, sees God inside of you.
Sasa unanililia wakati nimekupa potential zote.
Now you cry to me. Well, I've given you all the potentials.
Nimekupa uwezo wote unaotakiwa kuwa nao.
I've given you all the ability you're supposed to have.
Angalia hili andiko la ajabu sana.
See this scripture, very strange.
Nawe inua fimbo yako.
And you lift up your rod.
Use that authority you have. Tumia ile mamlaka ulionayo.
Use your authority.
Fimbo ni mamlaka.
Rod is authority.
I think you know that.
Nafikiri unatambua.
Fimbo ni mamlaka.
The rod is authority.
Na ndio maana wale watu wanaoapishwa kuwa maaskofu, wanaowekwa wakfu kuwa maaskofu, wanakabidhiwa nini? Fimbo.
That's why the bishop in kitchen, they are given a staff, sign of authority.
Fimbo ni alama ya mamlaka. Mahali pa kutumia mamlaka uliopewa mkononi mwako, ukianza kumlilia Mungu mwenyewe anakushangaa.
A place to use your authority given to you, you try to begin to cry to God.
Na ndio maana leo tuko hapa kwenye siku ya kuamrisha, sio kuomba.
That's why we're here on the day of commanding, not to pray.
Hii ni kusema ya kwamba I know who I am.
To say, najua mimi ni nani.
I am anointed enough to say you ocean be divided.
Mimi nimepakwa mafuta ya kutosha. Kuambia bahari gawanyika.
I am anointed enough to say you sickness disappear.
Mafuta ya kutosha. Ugonjwa toka.
I am anointed enough to say you poverty go away of me.
Upako wa kutosha. Umaskini toka.
I am anointed enough to say I shall never die, so I shall live.
Na mafuta ya kutosha. Sitakufa ili niishi.
I am anointed enough.
Nina upako wa kutosha.
Aribosika rabahatas. Muulize jirani yako, fimbo unayo huna?
Ask your neighbor, do you have a rod or not?
Mwambie unamlilia Mungu nini?
Why are you crying to God then?
Mamlaka umepewa hujapewa?
Are you given authority or not?
Unamlilia Mungu nini?
Why are you crying to God then?
This is what we call a commanding faith.
Ndio tunaita imani ya kuamuru.
Musa anaambiwa, nawe inua fimbo yako niliyokupa, simama kwenye nafasi yako niliyokuchagua, unyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya.
Moses is commanding, but lift up your rod that I gave to you. Stand on your position that I established you. Stretch out your hand upon the sea and divide it.
Anayegawanya ni Mungu au Musa?
The one who divides is God or Moses.
Kwa hiyo ndio maana unaona wana wa Israeli walifika kwenye bahari ya Shamu,
That's what those guys were in the Red Sea.
Mungu anamwambia Musa, usinililie, waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
God told Moses, don't cry to me. Tell them to march forward.
Mamlaka ya kuendelea mbele sio ya Mungu, ni ya kwako. Maadamu mimi ndo nimekuelekeza njia hii, mimi nimekuleta naiona njia katikati ya bahari.
Authority to live, to move forward is yours. I brought you this way, directing you to the Red Sea.
Moja ya kitu nataka uondoke nayo hapa, si kila machozi unayoyalia kwa Mungu yanavuta huruma ya Mungu.
One of the things I want you to understand. Not every tear before God attracted the mercy of God.
Kuna machozi mengine ni alama ya ujinga, ignorance, na machozi ya namna hiyo hayana majibu.
Some other tears is a sign of ignorance, stupidity. And this kind of tears, they have no answers.
Ni heri uamke ukumbuke fimbo uliopewa, mamlaka uliopewa, halafu utamke, uamrishe kwamba mwaka huu hautageuka mpaka nimepata kazi kwa jina la Yesu.
Better wake up. Remember the rod you have, authority you have, and you speak. You command. This year I want to get job in the name of Jesus.
Mwaka huu hautageuka mpaka nimechumbiwa kwa jina la Yesu.
This year I won't go until I'm bestowed.
Mwaka huu hautageuka mpaka huduma yangu imeenda hatua katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amina katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema naiinua fimbo yangu leo na naigawanya hii bahari kwa jina la Yesu aliye hai.
I lift my rod today. I divide the sea of Jesus.
Sema nainua fimbo yangu leo, naigawanya hii bahari, bahari ya mahusiano, bahari ya ndoa, bahari ya huduma, bahari ya kazi, bahari ya kipawa.
I lift my rod. I divide the sea. The sea of relationship. The sea of marriage. The sea of ministry. The sea of work. The sea of giving.
Naigawanya leo, naigawanya leo, naigawanya leo, naigawanya leo.
I divide today. I divide today. I divide today. I divide today. It's written, I shall command.
Imeandikwa, nitaiamuru kaskazini toa, wala kusini usizuie.
North give. South. Don't stop.
Nataka utumie imani kuamrisha chochote kwenye maisha yako sasa.
I want you to say to command everything in your life.
Command anything you want.
Amuru chochote katika maisha yako.
Recropasente kapata. Take a microphone and pray. Recropasente kepatai.
Robo shanta kapara hanto, ribo shaka para handia, parusa hanto kozia kapaya.
Ongea na zile hali unazoona. Amuru ugonjwa ukuachie.
Command disease to leave you.
Amuru magonjwa yakuachie.
Command sickness to leave you.
Amuru umaskini ukuachie.
Poverty to go away.
Amuru ile visa iachiliwe.
Command the world to go out.
Amuru kila kitu unachotaka kitokee.
Command what you want to do.
Can you command, command, command?
Amuru, amuru, amuru.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ewe umaskini uliozunguka familia yangu, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru tangu siku ya leo, kaa mbali na mimi. Ninakuamuru tangu siku ya leo, kaa mbali na mimi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe mlango.
Wa kazi uliofunga kwa muda mrefu, siku ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kazi funguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Pray, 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 pray.
Ninaamuru, ninaamuru, ewe tumbo ambaye haukuwa na uzao, ninaamuru tangu sasa ukawe na uzao kwa jina la Yesu. Ewe huduma ambaye haujapiga hatua kwa muda mrefu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakuamuru leo, ewe huduma, sikia neno la Bwana. Ninakuamuru ewe huduma, piga hatua kwa jina la Yesu. Nena kifungo, vile vifungo vilivyovikamata kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu, siku ya leo ninakuamuru ewe kifungo ulionikamata kwa muda mrefu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, hautanitesa tena, hautanitesa tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe tena uliyekataa, uliyekataa zile fedha kwa jina la Yesu zilizoshikiliwa zimekwama kwa muda mrefu, miaka miwili, mwaka mmoja, kwa jina la Yesu ninakuamuru ewe milango ya fedha ya kiuchumi, kwa jina la Yesu, be open, be open, be open, be open. Imeandikwa, oh, kaskazini utatoa, na mimi leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kaskazini toa kwa ajili yangu, toa kwa ajili ya familia yangu, katika jina la Yesu ninakuamuru, mashariki hautazuia, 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 magharibi hautazuia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakuamuru, ewe kazi ya mikono yangu, biashara yangu, hautakuwa na hasara kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe biashara, hautakuwa na hasara, hautakuwa na hasara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakuamuru, ewe maroho ya kuto kuwa na amani kwenye ndoa, tangu siku ya leo, tangu siku ya leo, ile roho iliyokalia ndoa, kwa jina la Yesu ninakuamuru, hautakaa kwenye ndoa zetu, hautakaa kwa jina la Yesu, hautakaa, hautakaa, hautakaa kwa jina la Yesu. Ile roho iliyokuwa inazuia malango ya mahusiano, malango ya ndoa, kwa jina la Yesu ninaamuru kwa damu ya Yesu, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa. Malango, malango, malango ya mahusiano, be open, be open, be open, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, be open, be open, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile visa iliyokataa miaka miwili, mwaka mmoja, miaka mitano, kwa jina la Yesu, chini ya uwepo huo na kwa mamlaka ya jina kuu la Yesu, open, be open, be open. Wewe visa funguka sasa. Ubalozi wa Marekani, achia visa yangu. Ubalozi wa China, achia visa yangu. Ubalozi wa Asia, achia visa yangu. Ubalozi wa Korea ya Kusini, achia visa yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ule mpaka wa kifamilia ambao adui na miungu waliweka, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka, ule mpaka unaondolewa, ule mpaka unaondolewa, mpaka wa watoto wa kiume unaondolewa, mpaka wa watoto wa kike unaondolewa kwa jina la Yesu. Mpaka wa kiuchumi na kuamuru ondoka, mpaka wa kifedha ondoka, mpaka wa nafasi iliyokaliwa ikazuiwa kwa miaka mingi, kwa jina la Yesu, ule mpaka wa kielimu funguka, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ambayo umekalia elimu zetu, malango ya masaa, kwa jina la Yesu.
Achia sasa, achia sasa elimu zetu, achia sasa elimu zetu kwa jina la Yesu.
Command, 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 command. Amrisha bahari, amrisha bahari kwenye masomo yako, kwenye uzao wako, kwenye huduma yako, kila eneo la maisha yako, kwa jina la Yesu. Waachie uende, waachie uende, waachie uende, waachie uende, waachie watoto wako, waachie kipawa chako. Omba kile unataka, amka kitu unataka, amuru kitu unataka, sema kitu unataka. Naamrisha gari, naamrisha uzao, naamrisha huduma, naamrisha kila kitu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, maisha yangu yawe ya tofauti, huduma yangu iwe ya tofauti, kizazi changu kiwe cha tofauti. Prophesy, prophesy, prophesy.
Kwa jina la Yesu ninaamuru gari, ninaamuru gari kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzao wa mapacha, mapacha wa kiume, ninaamuru uzao wa mapacha wa kike, ninaamuru fedha kwenye malango yangu, ninaamuru sasa fedha zitokee, zitokee kusikojulikana. Ninaamuru sasa mlango wa kazi utokee kabla mwaka huu kupinduka. Ninaamuru sasa ondoa iachiliwe mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru fedha ziachiliwe, ninaamuru, niamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru magari, fedha za kila aina, ninaamuru milango ya fedha za kimataifa, milango ya dola iachiliwe, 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 iachiliwe
In Jesus' mighty name we pray. Hello, listen, listen, nyosha mkono wako unapomaliza.
Hello? Raise your hands as I'm up.
There are two laws that commanding a command, that governing a commanding faith.
Kuna sheria mbili ambazo zinatawala imani ya
One law is speak it.
sheria ya kwanza ni ya kutamka.
Sema.
Speak out.
Have you heard me?
Umesikia?
Ukitaka kutembea kwenye imani ya kuamrisha,
If you want to walk with the commanding faith, lazima uwe tayari kusema.
you must be ready to speak it. Unaweza kusema lazima niwe kwenye nyumba yangu wakati unaishi nyumba ya kupanga?
You must be speaking in your house, what renting house.
Hey! Unaweza kusema lazima niolewe wakati una mchumba?
Can you say you must get married?
This is a first law that manage and control the dimension of faith in commanding.
Hiyo ni sheria ya kwanza ambayo inatawala.
Speak life
Tamka juu ya maisha.
when you are dying.
Wakati unakufa tamka uzima.
This is the first law.
Hiyo ni kanuni ya kwanza.
If you need to operate in what we call a commanding faith, you must be ready to speak it.
Ukitaka kutembea katika imani ya kuamuru, lazima uwe tayari kusema.
Ndio maana Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru.
Because let there be light.
Nuru haikuwepo mwanzo.
Light was not there before.
Mungu alisema liwe anga, likawa anga.
God said, let there be a sky.
Wewe kama utasema amuru alafu unaona aibu, utasema hii haisemeki.
If you say command and you feel shy, this can't be spoken.
Manake hauna imani ya kuamrisha.
That means you don't have a commanding faith.
That's the first law.
Hiyo ni ya kwanza.
You must be ready to speak it louder.
Uwe tayari kusema kwa sauti kuu.
Uko tayari kusema tena?
Are you ready?
That's the first law.
Hiyo ni sheria ya kwanza.
The second law, you must run away from the inner doubt.
Sheria ya pili, lazima uachane na
Yaani unasema nitajenga wakati huna shaka yoyote moyoni mwako.
wasiwasi wa ndani. You shall build where there is no doubt inside of you.
Ndio maana Yesu alisema ukiwa na imani kama chembe ya haradali, kwanza mtauambia mlima huu ng'ooka, na ikiwa hamna shaka mioyoni mwenu ndivyo itakavyokuwa.
Jesus said, I will faith.
That means you combine two laws.
Ndio kusema kwamba unaweka pamoja sheria mbili.
I'm here. Mnanisikia kitu nasikia?
Unasikia?
You combine two what? Get ready to speak.
Unaamuru sheria mbili.
Lazima niende nikasome nje.
I must go to study abroad.
I command every international doors to be open.
Ninaamua kila milango mataifa ifunguke.
Number two, while you are commanding it, neglect your doubts.
Jambo la pili, pale ambapo unatoa amuru, acha mashaka.
Zisarau hayo mashaka ulionayo, kwamba umeomba sana na hicho ukisema kisipokuwa, anayefanya kiwe ni Mungu sio wewe.
Despise your own doubt. That you pray a lot. Who does is God, not you.
Anayefanya kitokee ni Mungu sio wewe.
That's God, not you.
Nadhani nikuruhusu tena kwa dakika moja, tumia hizi kanuni mbili.
I want to allow you for 1 minute.
Tamka vitu visivyotamkika, alafu kataa yale mashaka yanayokuja ndani yako.
Use the two laws and deny the doubt inside of you.
Na ndani ya siku 7 kutoka sasa, kile utakachosema kitakuwa, kile utakachotabiri kitakuwa, kile utakachoamuru kitakuwa.
In 7 days from now, that is going to come to be. Amen.
Hautakwama kwenye huduma, hautakwama kwenye ndoa.
Amen. Amen.
Prophesy, prophesy, amuru, amuru, amuru.
kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru ya kwamba milango ya fedha iachiliwe na ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Nitajenga, Fedha ziachiliwe, watu sahihi waachiliwe, watu sahihi watakaonipenda, watakaosimama na mimi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wa kila kabila na waamrisha, na waamrisha, na waamrisha watufate, na waamrisha watufate, na waamrisha sahihi, sahihi, sahihi.
Amuru, amuru, amuru. Amuru kaskazini itoe, mashariki itoe, kusini itoe, wala isizuie. Toa ndoa yangu, toa biashara yangu, toa pesa zangu. Tapika hizo euro, tapika hizo dola, tapika hizo fedha, tapika hiyo baraka, tapika hizo appointment, tapika kwa jina Yesu. I command you.
Kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru ewe kaskazini, toa kazi yangu. Ninakuamuru ewe kaskazini, toa fedha zangu, dola zangu, euro zangu, appointment yangu ya kimataifa uiachie sahi, uiachie sahi. Zile fedha ewe kusini ziachie, ziachie.
Amuru, amuru, amuru. Endelea kuamuru. Amuru kwa jina la Yesu. Ninaamuru, ninaamuru ile bahari kwenye familia, bahari kwenye huduma, bahari gawanyika, gawanyika. Tumia mamlaka. Inua fimbo yako kwa njia ya maombi. Inua fimbo yako.
Ewe bahari uliyekaa kwenye familia, achia sasa, gawanyika. Ewe bahari ya Shamu ya kifamilia, gawanyika sasa. Bahari ya kwenye ndoa zinavunjika kwenye familia, gawanyika sasa, gawanyika sasa. Bahari ya kiuchumi, gawanyika sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ikaifanya kwa jina la Yesu, gawanyika. Ewe bahari uliyekaa kwenye mlango wa kielimu, gawanyika, gawanyika. Ewe bahari uliyekaa mbele yangu kwenye familia, gawanyika, gawanyika, gawanyika. Ewe bahari ya utumishi, gawanyika, gawanyika, gawanyika. Saa hii, saa hii,
Omba wewe. Omba, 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 omba. Amuru wewe, omba.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe bahari ya Shamu ya kiuchumi, kwa jina la Yesu Kristo, bahari ya Shamu ya watoto wa kiume kwenye familia, gawanyika. Ile bahari ya Shamu ya watoto wa kike, gawanyika, gawanyika. Bahari ya kielimu, gawanyika. Bahari ya mipaka ya kiufahamu ya kwamba kwenye ndoa hazikuwa, kwa jina la Yesu. Bahari ya kibiashara, gawanyika, gawanyika, gawanyika. Saa hii ninakuamrisha, ninakuamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus we pray.
Amen.
I say in the name of Jesus we pray.
Amen.
Inua mikono yako.
Raise your hands.
Sikiliza.
Listen.
Naamuru kila ulichoamuru kiwe dhahiri kwenye maisha yako.
I command everything you commanded manifest in your life.
Nasema naamuru chochote ulichoamrisha kiwe dhahiri kwenye maisha yako.
I command whatever commanded to be in your life.
Uliyeamrisha fedha, fedha zije juu yako.
Amen.
Uliyeamrisha kazi, kazi ije juu yako.
Amen.
Uliyeamrisha uzao, uzao uje juu yako.
Amen.
Uliyeamrisha huduma, huduma ije juu yako.
Amen.
Uliyeamrisha ndoa, ndoa ije juu yako.
Amen.
I command whatsoever you command, let it be happen in your life. Mashando rabo sikarabahatas. Raise up your hands. Inua mikono yako.
Lift your hands.
Kuna mtu anatakiwa aage mapepo leo. Kuna mtu anatakiwa aage mapepo leo.
Someone is supposed to say bye-bye to demons today.
Na njia mojawapo ni mimi nayaamuru yaje hapa.
And one means I command them to come here.
Yatakapopiga magoti hapa hayatakayainuka kwenye maisha yako tena.
When they kneel here, they won't rise your life again.
Inua mikono yako.
Lift your hands.
Baba, huyu baba ameteswa na mapepo muda mrefu.
That father tormented by demons for a long time.
Huyu dada ameteswa na mapepo muda mrefu.
Sister tormented by demons for a long time.
Ninayaamuru hayo mapepo.
I command the demons.
Ninaamuru hiyo roho ivutwe kwenye madhabahu hii kwa nguvu ya umeme sasa hivi, na asiteseke tena.
I command the spirits to be brought to the altar by power of electricity. Right now. It will not suffer again.
Njoo, njoo, njoo.
Come. Come. Come.
Na kamata hiyo roho, Naivuta kwenye madhabahu kwa sumaku ya kimbingu, akiwa anajitambua, akiwa hajitambui, ninailaanisha hiyo roho.
I take I bring my magnetic force, my magnetic heaven. Not on the anointed. I soften that spirit. Angalia. Tormenting you.
Huo uchawi unaokutesa, madhabahu itume mishale ya moto.
Witchcraft tormenting you. The altar. Send arrow fire.
Ehe, huyo kamata, njoo, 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 jisalimishe, piga goti, ondoka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, piga magoti, ondoka, piga magoti, ondoka, piga magoti, ondoka.
Come. Let them come. Surrender, surrender. Come and surrender. Come and surrender. Run. Run quickly. Kneel down and come out. Kneel down and go out. Kneel and come out.
Ewe laana, laana ya uchawi, agano la uchawi, nakuita, nakuita.
You curse. Curse the witchcraft. The demon came. I call you. I tell you.
Ninaona sumaku kwenye madhabahu, halafu naona inavuta, inavuta hadi kule mwisho, inavuta.
I see magnets. A magnet on the altar. I see the magnet pulling the end. It's pulling.
Walikuloga usipate kazi, ndio maana unaota kwenye nyumba ya wajomba, walikufunga, unaona walikufunga na kuleta kwa moto, na kuleta kwa moto.
What on the job? That's why you are dreaming. They tied you. They tied you. I bring you by fire. I bring you by fire.
Ewe pepo, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe, jisalimishe, kimbia wewe kwa jina la Yesu, kimbia wewe kwa jina la Yesu.
You demon, come on earth. Come on your own. Come on your own. Surrender. Run and surrender. In the name of Jesus. Run. In the name of Jesus.
Acha, acha, bado, bado, unaona hiyo?
Not yet.
Unaona hiyo?
A magnetic force.
Ehe, ehe, nakuita na kuvuta kwa sumaku ya mbinguni, na kuvuta.
I call you. I pull by the heavens magnets. I pull you.
Umemtesa muda mrefu, kimbia, hutajizuia, hutajizuia, kimbia, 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 njoo jisalimishe, njoo jisalimishe.
You tormented a long time. Run for it. You won't resist. You won't resist. Run! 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 Come and surrender. Come and surrender.
Huo uganga uliotesa baba yake hadi ukamuua baba yake, kimbia, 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 kimbia kwa jina la Yesu.
That witchcraft. That torment your father. Kill your father. Run, run, run. Run, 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 run. In the name of Jesus.
Oh my God. Kama ulivyoona haya mapepo yameamriwa yakafika hapa, kila kilichozuiwa kwenye maisha yako na kiamuru kifunguliwe kije.
I saw the most commanded to come here. Everything is in your life. I command you to come forward.
Naamuru kazi ije, naamuru ndoa ije, naamuru huduma ije, naamuru huyo mtoto umzae salama.
Job to come. Marriage to come. Ministry to come. Amen.
I command by fire, by fire.
Amen. Amen.
Mashando robo sikarabahatas. Inua mikono yako unapomaliza.
Raise your hands.
Hali yoyote inayokutesa, iwe ya umaskini, iwe ya madeni, iwe ya hali yoyote, na iamuru kuanzia leo.
Any situation tormenting you, be it poverty, be it debt, be it any situation, I command from today,
Yule Mungu ambaye aligeuza, alisimamisha jua, anaamrisha leo hali yako igeuke.
God will stop the sun. Is commanding the situation to change.
Hali ya magonjwa haiko ndani yako tena.
Amen.
Ninaamuru leo vitu vyote unavyotakiwa kumiliki na maadui wamevizuia, ninaamuru kwa jina la Yesu vije kwenye mikono yako tena.
I command today, everything we have to possess, and the enemy stop them. I command the name of Jesus. Come to your hands again.
Receive, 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 receive.
Pokea. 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 Pokea.
Now listen, inua mikono yako.
Sasa sikiliza. Raise your hands.
Kuna malango ya chuma, kuna malango ya shaba na kuna malango ya mbao.
There are gates of iron. There are gates of copper. There are gates of wood.
Ninaamuru kwa jina la Yesu, malango yote, ninaona lango limeandikwa kimataifa.
I command in the name of Jesus, all the gates written international.
Ninaamuru tangu sasa lango la kimataifa liwe wazi kwako, liwe wazi kwako, liwe wazi kwako.
I command from now, the gates of internationalization be open before you. Be open before you. Be open to you.
Mashanda robo sikarabara robo shanda rabakatas ga ebo sikamamando. Nimeamuru yote na yametokea.
I've commanded all have come to pass.
Nasema yametokea.
They have come to pass.
Nasema yametokea.
I say they have come to pass.
Afya yako imefunguliwa, ndoa yako imefunguliwa, uzao wako umefunguliwa.
Your health is released. Your marriage is released. Your generation is released.
Hata unanifuatilia kwenye YouTube, unanifuatilia online, unanifuatilia mahali popote, birabashanda robo robo sikata, be delivered.
Those who follow on YouTube, you follow me online. Wherever you are,
Inua mikono, mshukuru Bwana.
raise your hands and give thanks to the Lord.
Mwambie Yesu asante Yesu wangu.
Tell Jesus, thank you.
Kama sio wewe mimi singefunguliwa leo.
If not for you, I will not be delivered today.
Yaani shukuru kama mtu asiye na shaka.
Thank God like someone who does not have doubts.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Mfalme wa amani.
Thank you, King of Kings.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la nguvu la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo watu hawataka wateswe na pepo tena.
From there, these people won't suffer against them once again.
Maana Yesu ameamrisha na yametii.
Jesus commanded them and they have obeyed.
Nakwambia hata kama ulikuwa unateseka hutateseka tena.
Even if you are tormented, you won't torment again.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus.
Punga mikono na ubarikiwe.
Whoever has been blessed.
Amen.
Amen.
Jumanne hii nitaendelea kufundisha kuhusu imani ya kuamrisha.
This Tuesday I continue with the commanding faith.
Saa 12 kamili na nusu.
At 6 at half past 6, make sure you are here.
Hakikisha umefika. Kuna muujiza wote Yesu amefanya?
Is there any miracle God has performed?
Naomba niambiwe haraka.
Let me talk quickly.
Changamka haraka tafadhali.
Somebody quickly, please.
Aha.
Huyu anaitwa Elisha Saidi.
Aha.
Elisha Saidi.
Yeye kwa muda mrefu alikuwa na kifafa, kichaa, mlevi, anavaa nguo za majalalani tu.
Aha.
Lakini hapa ameweza kufuatilia vizuri ibada na anaonekana anaendelea vizuri.
Hebu mpe Yesu makofi mwingine. Halo, unaitwa nani bwana?
Amen. What's your name, sir?
Mwekee microphone, unaitwa nani?
What's your name?
Naitwa Elisha.
Kuanzia leo umefunguka.
From today you are delivered.
Amen.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri sana katika jina la Yesu.
Celebrate Jesus.
Mwingine yuko wapi?
Another person.
Changamka.
Quickly, please.
Angalia amekuwa kichaa na vaa manguo ya magalalani, umeona amesema jina lake mwenyewe.
See, he has been a madman as he dressed in rags.
Sema, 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 sema.
Huyu baba anaitwa Wenceslaus Shengoma.
Aha.
Alikuwa hawezi hata kusimama, alikuwa amepooza kabisa kwa miaka 10.
Aha. Miaka 10.
For 10 years being fully
Yes.
Aha.
paralyzed.
Lakini hapa ameweza kufanya mazoezi ya kutembea na
Alikuwa hawezi hata kusimama na amesimama muda wote huo.
She could not
yes.
For 10 years.
stand at all. Kwa miaka 10,
Yes.
Pe Yesu makofi ya heshima, glory.
totally paralyzed.
Amen.
Now can stand and walk.
Sema, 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 sema.
Another person, please.
Garabasheterebosa. Unakaaje wakati watu wanaamrisha wewe? Umechoka kiasi hicho, nani amekuloga? Alikuwa na shida gani?
Huyu ana shida ya kansa ya titi.
What's the problem?
Aha.
Lakini baada ya maombi ameweza hata kutikisa viungo vyake, alikuwa hawezi kabisa.
Wakati namuombea alisikia nini? Ulisikia nini wakati nakuombea?
Mwili ulisisimka.
Ulisisimka tu. Kansa ndio imeshaondoka hivyo my dear.
I felt something. Cancer is no longer there. The breast cancer is over.
Pe Yesu makofi, glory.
Celebrate Jesus.
Mwingine, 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 mwingine.
Another person.
Eh? Sema haraka.
Huyu hapa ni yule ambaye pia alikuja Ijumaa, kile kidonda chake cha kwenye mguu kimeanza kabisa kukauka.
Aha. Kimeanza kabisa kukauka. Hebu kionyeshe.
The wound is almost drying.
My God.
Oh, Mungu wangu.
Wangapi wanakumbuka? Hebu jaribu kuangalia mambo ya Mungu yalivyo ajabu.
How remember that? See wonders of God.
Garabosheterebosa.
These great wonders of God.
Kuna mwingine?
Another person.
Huyu alikuwa na nini?
What was his problem?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi na shida ya mishipa, lakini
Yaani hadi saa hizi una shida hiyo? Inua mkono juu, sema mimi sina shida ya mfupa.
Lift your hand.
mishipa ya fahamu.
Sema sina shida ya mfupa wa fahamu.
Sina shida ya mishipa ya
Na ninaamuru hiyo roho iniachie. Aya, mchungaji weka mkono juu yake. Weka mama wewe uliyeshika microphone. Umefunguka kwa jina la Yesu aliye hai.
You are delivered in the name of living Jesus.
Amen. Wewe ulikuwa na nini? Mpelekee udada. Ulikuwa na nini?
Mimi kuna kitu huwaga kinanitembea mgongoni huku.
Aha.
Yaani mpaka kwenye kichwa, yani
Wewe ndo nilikuwa nakufanyia deliverance hapa nikasema achana naye Yesu atamwamuru mwenyewe.
Yes.
Aha.
mpaka kwenye kichwa na kama kitu kinakuwa kinatembea utitili, sio utitili.
Aha.
Something answer.
Huku mgongoni linakuwa kama joka linatembea huku.
Sasa umesikia nini?
Lakini kuna wakati nilikuwepo hapa nikaona kama moto unawaka mgongoni hapa.
Aha.
Yaani kwanza nikafika hatua nikasikia tena ubaridi.
Oh.
Yaani nikaona kama kuna mzigo umetoka kwenye.
Pe Yesu makofi ya utukufu, glory.
Celebrate Jesus Christ.
Hautateseka tena katika jina la Yesu.
You won't suffer again in the name of Jesus.
Ninaamrisha kwa jina la Yesu.
I command the name of Jesus.
Wewe ambaye unatakiwa uame kiwango cha maisha ukaame.
Shift the message of life. Amen.
Ninaamrisha katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe unatakiwa kung'aa ukang'ae.
Amen.
Ninaamrisha katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe na nyumba yako mkawe na amani.
Amen.
Ukawe na matokeo.
Amen.
Ukawe na mema.
Amen.
Sema amina kubwa katika jina la Yesu aliye.
Amen.
Inua mikono yako. Ikiwa Mungu alinituma hapa leo,
If God sent me here today,
hakuna mtu aliyeingia hapa ambaye maisha yake hayajageuka.
no one here, the life has not changed.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
We, wakati unaomba ulikuwa unasikia nini?
When we pray, what do you feel?
Nyinyi ambao mlikuwa mnavutwa hapo, ulikuwa unasikia nini? Kimbia.
Those who are pulled here, what do you feel?
Lete microphone hapa. Ulikuwa unasikia nini unavyokuja hapa?
What do you feel when you're coming this way?
Nilikuwa nasikia miguu inawaka moto.
Unavutwa.
Eh.
Ehe. Wewe ulikuwa unasikia nini?
The legs were pushing the forward.
Nilisikia tu natetemeka nikajikuta niko mbele.
Ukajikuta umeshafika hapa. Mwingine
Nilikuwa nasikia nije huku mbele na
unasikia tembea nenda. Mamlaka ya Mungu ni ajabu. Nyanyua watu.
Very wonderful for authority of God.
Nyanyua, nyanyua, nyanyua.
Lift them up, lift them up.
Ulikuwa unasikia nini? Wekea watu microphone. Ulikuwa unasikia nini?
What you feel?
nilikuwa nasikia navutwa kuja mbele.
Unavutwa na nguvu usiyoizuia.
I was pushed by power, I don't know.
Nasikia nalazimishwa nije mbele.
Ulikuwa unalazimishwa, unasukumwa.
I was forced by extraordinary powers.
Nilikuwa nalazimishwa kuja mbele.
Unalazimishwa.
I was forced by extraordinary powers.
Mwingine
Wakati naamuru, nilikuwa naamuru malango huduma ya kimataifa, biashara ya kimataifa. Kwa hiyo uliposema watu nani zije mbele, nikajisikia msukumo wa kuja mbele.
Una
Na nilipokuja hapa mbele ukaamrisha hivyo hivyo milango ya international nika.
pe Yesu makofi mengine.
Celebrate Jesus.
Glory, glory, hallelujah.
Amen. Tukufu, tukufu.
Mimi namshukuru Mungu. Sasa hivi nilipotoka kule nyuma nimekimbia hapa madhabahuni, nimeliona lijitu linatisha limetoka kwenye mwili wangu.
Lijitu linatisha limetoka kwenye mwili wako.
Macho makubwa.
The monster came out of my body with a large
Macho makubwa. Pe Yesu makofi ya utukufu.
Alafu ni jeusi hatari.
Amen.
Amen. Mimi nimekuja hapa mbele kwa niaba ya ndugu yangu yuko Arusha. Ana matatizo ya vidonda.
Imeisha.
is done.
Pe Yesu makofi mengi.
Celebrate Jesus.
Changamka muda.
Time.
Mimi nimekuja mbele kwa kusikia miguu ilikuwa inawaka moto.
Inawaka moto unajikuta huko mbele.
Eh.
Mimi nimekuja, nimejisikia kuja mbele.
Amen. Mwingine. Thank you. Inua mikono yako.
Asante.
Bwana akubariki.
God bless you.
Bwana awe pamoja na wewe.
God be with you.
Nataka uende ukiendelea kufanya action za kuamuru. Umenielewa?
I want you to go continue to do the action of the command.
Alafu unaamuru huku na unafuatilia, si ndio?
Command as you follow up.
Asante sana kwa kuja leo.
Thank you for coming